Jina la Bwana libarikiwe. Watoto, watoto, wali wa leo mtamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Asante mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, tunakushukuru mpaka kufikia hii siku ya leo mtakatifu. Tazama ni sikukuu ya watoto mtakatifu. Neno lako likafanyike baraka pia likazae matunda yaliyo mema. Katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Nayo maneno yanasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye ataifuata hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema umlee mtoto katika njia ipasayo. Njia ipasayo ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Njia ipasayo ya kumlea mtoto ni ipi? Au dunia ndio imlee mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema umlee mtoto katika njia ipasayo. Njia ipasayo ni pamoja na kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio dunia mfunze mtoto. Siku hizi wazazi tumekuwa busy na biashara. Mzazi wa mtoto yupo busy na biashara, ameisahau familia, amemsahau mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto siku hizi wakiingia mtandaoni wanaangalia hata visivyo kuangalia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inawafunza kuliko sisi wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watoto wengi wanapotea kwa sababu hiyo. Tumeshindwa kuwafundisha watoto njia ipasayo ambayo inatakiwa wanyoke nayo mpaka wanapofikia uzee. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake atakapotoka kwako mzazi, naye ataenda kujitegemea, ile njia hataiacha, ataifuata mpaka mwisho wake wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumtegemee Mungu. Mungu ndo atakayetufunzia watoto wetu. Tukisema dunia itawafunza, ndipo tunapata wale watoto ambao wanakuwa mwisho wa siku anakuambia, mama, ungechelewa ningekuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni dunia imemfunza au maneno ya Mungu yamemfunza? Si ndio? Tusiache watoto wajifunze na dunia. Mzazi pia ni mwalimu, mlezi pia ni mwalimu. Unamfundisha mtoto saizi, unamkaririsha mstari wa moyo, akifika nyumbani anawaza, mama alinipa kazi sijafanya. Akifika ni kuosha vyombo. Mzazi akifika ametoka kazini, mwanangu umefanya hiki, atasema nimefanya, atapitiliza kulala. Tunawaagiza watoto madaftari, hamna mtoto anayekuja na daftari. Tunafanya hivyo ili mradi mtoto akalili, hata akiwa nyumbani akiwa peke yake ajisomee. Ukiuliza watoto nani mzazi wake alimuuliza umejifunza nini leo kanisani? Ni wachache watoto ambao unakuta wazazi wanakuja, mwanangu leo umetoka kanisani? Ndio. Umejifunza nini? Atamuelezea. Mtoto hawezi kusahau mstari wa moyo. Tunampa mstari wa moyo, ni mstari ambao atatembea nao kwa wiki nzima, atakuwa anajifunza. Lakini leo hii mtoto ametoka nyumbani ana simu muda wote, ana simu muda wote, TikTok muda wote, IG. Dunia itamfunza. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Huo ndio ulimwengu wenyewe. Tumewapoteza watoto wengi sana kwa njia nyingi sana. Watoto wengine wamepotea, wazazi wao ni chanzo. Mzazi anatafuta pesa, anatafuta pesa, mtoto wake wa kumzaa yeye mwenyewe anamtoa, baadaye analia yeye mwenyewe, huku nyuma anafurahia ni hela zinaingia. Tuwalee watoto ipasavyo, tuwaonyeshe njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwaacha watoto hawa ndio kanisa la kesho. Tukishindwa kuwajenga hawa, tumeharibu kanisa.
Tunaelekea kuzeeka, wao wanabadili. Mwisho wa siku tutaua Biblia sasa. Kanisani unakuja na simu, maana ndio utandawazi zaidi. Mchungaji yupo mbele, anajua umefungua Biblia, kumbe mtu yupo na yake. Anacheka ibadani muda wote. Kumbe unajua labda anacheka nini? Amezama kwenye ulimwengu ambao hautakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakipoteza hiki kizazi sisi wenyewe, tumeshindwa kukifunza kimaadili ambayo yanatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawa tusipowaweka katika misingi, tujue tunaua ni kanisa la kesho. Mpaka sasa hivi hapa tunaongea, watoto wengine wapo nyumbani, lakini mzazi amefika kanisani. Lakini bado tunasema tunatengeneza misingi iliyo bora. Tukumbuke mtoto ni taifa la kesho, pia mtoto ni kanisa la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Huu msingi umejengwa kuanzia chini. Laiti ungejengwa imara ingeanzia juu, mwisho wa siku ukuta ungeanza kubomoka. Ukimjenga mtu akiwa mtu mzima, hawezi akawa imara kuliko mtoto aliyeanzia, umeanzia kumfunza akiwa mdogo. Imani anayotembea nayo ndiyo atakuwa nayo. Hata kama akifika anazeeka, kizazi chake na yeye kitafuata nini? Mkondo ule ule. Tukisema leo hii umeanzia kwangu, umri huu hapa, utanifundisha sawa, siwezi nikashika kama mtoto. Na mambo mengi, lakini mtoto ana mambo mengi, hapo ana mambo mengi. Akikishika kile ni kitu ambacho atatembea nacho, atakuwa nacho. Leo hii wewe umekuwa nacho, unatembea nacho muda wote, unajivunia Yesu, lakini mtoto umemsahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hiki kizazi tunatakiwa tukilee malezi yaliyo bora, tuwafundishe upendo, waishi na wenzao kwa upendo, tujenge misingi iliyo bora kwa kupitia neno la Mungu, sio kwa njia zetu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tutawatengeneza kwa njia yetu, hatutaweza. Tuwakabidhi hawa watoto mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatolee sadaka hawa watoto. Tukifanya hivyo, Mungu atatusaidia. Pia tuwaombee. Huko mashuleni wanakutana na vingi, wanakutana na changamoto nyingi ambazo sisi walimu, sisi wanafunzi, wazazi ni vigumu kuzipata. Lakini huko shuleni changamoto ni nyingi sana sana sana. Mungu atusaidie katika hiyo, wazazi na walezi wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipomsimamia mtoto hawezi akaenda. Pia nao wana nafasi. Sio kwa vile ni mdogo hawezi. Wamesema wameitwa kufanya nini? Wameitwa kufanya nini? Wala injili haichagui mkubwa mdogo. Siku moja nazunguka nilikuta mtoto mdogo anahubiri injili. Kama mchungaji, yani kama mchungaji alienda darasani, lakini ni mtoto mdogo. Ukiangalia anavyohubiri utashangaa mwenyewe. Lakini sisi tumewasahau watoto kabisa, kwamba hawa ndio wahubiri wa baadaye, hawa ndio maaskofu wa baadaye, hawa ndio kanisa la baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalee watoto katika misingi iliyo bora katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wazazi tutabadilika, tutafanya hivyo kwa sababu hili ndiko kanisa la kesho. Tukiua kizazi hichi, tumeua kanisa. Ni mambo mengi ambayo watoto wanakumbana nayo, japo mengine hawasemi. Ukimuuliza saizi mtoto, mbona unachelewa Sunday school, anakwambia mama aliniambia nioshe vyombo. Ndio darasa ambalo tunalijenga leo. Amechelewa, ukimuuliza amesoma nini, anakwambia sielewi. Lakini baadaye unamlaumu mwalimu kwa nini hajamfundisha. Watoto wanachelewa, yani Sunday school wanachelewa, shule ya Jumapili.
Unakuta umewahi na watoto watano. Hao wengine wako wapi? Katika watoto 100, katika watoto 77. Wengine wako wapi? Wengine wameshia mitaani. Wengine wapo wanaangalia katuni, lakini mzazi yupo anamwangalia tu. Mzazi muhimize mtoto afike shule ya Jumapili. Usipomuhimiza mtoto umeua taifa, umeua kanisa la kesho. Alafu baadaye unategemea mtoto huyu atakuwa na hekima. Hekima ataitoa wapi? Kati muda wote yeye yupo mtaani, anajifunza yale ya mtaani. Dunia inamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwache watoto dunia iwafundishe. Tuwafundishe watoto neno la Mungu. Tuwafundishe watoto kujiombea hata huko mashuleni. Tuwakumbuke watoto wakati wote. Watoto ndo taifa. Watoto ndo kanisa la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tusipo watengeneza hawa, ina maana kizazi kitakuwa kimeisha. Wote tutakuwa si, wazazi tunaelekea kuzeeka, watoto wanaibua teknolojia nyingine kanisani ambayo ni ya mtaani, halitakuwa kanisa tena. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie jinsi ya kutunza watoto wetu, pia atufundishe jinsi ya kuwatunza hawa watoto, maana ndio tegemeo la kesho. Maana hata wewe mwenyewe hujui msaada wako ni nani. Unaweza ukawa maskini saizi, lakini huyu mtoto ukimtengeneza vizuri, baadaye anaweza akawa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukawa maskini, lakini baadaye huyu mtoto anaweza akawa tajiri kupitia kile ulichomfundisha. Maana hamwezi mkakosa wote, na kila mtu amepewa cha kwake. Kila mtu anapokuja duniani amepewa nini? Cha kwake. Kwa hiyo unaweza ukawa maskini, lakini mtoto wako baadaye akaja kukomboa. Kwa hiyo jamani, tutunze watoto na tuwafundishe watoto njia sahihi ya kuenda nayo mpaka wanapofika mwisho wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pia nawashukuru sana watoto, niwaelewa sana. Mtoto ukimwagiza fanya hiki anafanya, ila ukitaka kugusana naye ni pale ambapo atataka yeye kitu fulani afu usifanye, hapo mtakosana. Akisema hichi inabidi uendane naye. Watoto wao wana akili nyingi sana, wameonyesha vipawa. Vipawa hivyo watoto wetu ni kweli wanavyo, lakini wamekosa wa kuendeleza vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa walivyo navyo watoto wanatakiwa kuendelezwa. Wengine ni mayatima, wamekosa watu wa kuendeleza. Wengine ni hawana uwezo, wamekosa watu wa kunini, wa kuendeleza. Msaada watautoa wapi? Hawana kwa kwenda, msaada watautoa wapi watoto jamani? Eti wazazi, msaada watautoa wapi watoto? Unapozungumza hapa, tuna watoto wengine ni hawana wazazi, wengine ni wametupa, wapo wazazi hawajiwezi, tunasali nao hapa. Kama kanisa, hawa watoto tunawaweka katika upande gani? Na sisi ni watu ambao tunasali na tunamjua Mungu, na inatakiwa tuishi kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tuishi. Hawa watoto tunaweka katika kundi gani? Inabidi tuwasaidie kama kanisa, sio kuwasaidia tu, kuwakumbuka, kuwatembelea. Lakini tumekuwa bize sana na mabiashara, Tumekuwa sana busy na mambo yetu, tumemsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumkumbuke Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ni namba moja. Fedha na vitu vyote ni mali yake. Usipomtafuta Mungu sasa, sijajua utamtafuta wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Usipomtafuta Mungu sasa, sijajua utatafuta wakati gani. Pesa ipo tu wakati wowote. Neema ya kupata wokovu ni ya bahati. Usiichezee sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hawa watoto unaweza ukabarikiwa. Kuna watoto ambao tunasema wazazi nao wao hatupo nao hapo. Inatupa vigumu sana hata walimu. Kwa sababu ukimwambia hichi mtoto mzazi wake hayupo hapa, inakuwa ni nini? Ni vigumu. Kwa kama kanisa tunaomba msaada. Tuwakumbuke hawa watoto kwa chochote kile. Wengine wanatoka katika mazingira magumu. Tuwasaidie hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Yesu aliwapenda nini? Aliwapenda watoto. Mungu atusaidie sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwapenda watoto, aliwabusu, aliwabariki. Sisi ni kina nani tushindwe kuwapenda watoto wakati watoto ni zawadi? Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni nani? Watoto ni zawadi. Kuna wengine hata hiyo zawadi ulionayo wewe wamekosa. Wanalia leo, jana, kila siku wanatamani wapate hata mtoto mmoja, lakini wamekosa. Wewe umepata. Kwa nini usimtengeneze mtoto? Mtoto ni hazina ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni hazina ya baadaye. Wewe uliyepata, mshukuru Mungu. Mkabidhi Mungu mtoto wako. Mtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine wanalia, kuna wengine wanatamani hata wakanunue hao watoto, lakini hiyo nafasi wamekosa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mimi nadhani tufikie hapo. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako. Asante kwa kuwa umetupa utulivu wa kusikia. Mungu, kile ulichokipanda kikazae matunda. Ukatusaidie mfalme wa amani. Peke yetu hatuwezi. Katika jina Yesu tukaomba na kushukuru. Amen.
Na kuwalea watoto wetu na kuangalia na kuomba sana, kwa sababu peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu ili atulelee watoto wetu. Tupokee mahubiri kwa mazito matatu. Wakati huu nitakaribisha watoto kwa ajili ya mstari wa moyo, ila nikaribishe kwaya ya utukufu wa msifu Mungu wakati watoto wanajiandaa kwa ajili ya mistari ya moyo.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Ahadi Edison Hassani, naenda kutaja mstari wa moyo unapatikana katika kitabu cha Zaburi mlango wa 125 mstari wa kwanza. Naye maneno yanasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Naomi Stefano Silwamba. Mstari wangu wa moyo unapatikana katika kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari wa kwanza. Naye maneno anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Doreen Elman. Mstari wangu wa moyo unapatikana katika kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 27. Nayo maneno anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na jirani yako kama nafsi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Serini Yusufu Mbilinyi. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo unapatikana katika kitabu cha Zaburi mlango wa 117 mstari wa kwanza. Nayo maneno yanasema, haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, nanyi watu wote muhimidini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Ana Josephat Nyaruka. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo unapatikana katika kitabu cha Zaburi mlango wa 93 mstari wa 3. Nayo maneno yanasema, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. We are kids. Tunaenda kutaja mstari wa moyo unapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 7b. Nayo maneno yanasema, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Tembea na Yesu, oh, kuna raha kuu. Kutembea na Yesu, oh, kuna raha kuu. Kutembea na Yesu, oh, kuna raha kuu. Kutembea na Yesu, oh, kuna raha kuu. Leo leo ni siku njema, Bwana atarudi tena. Leo leo ni siku njema, Bwana atarudi tena. Leo leo ni siku njema, Bwana atarudi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Watoto, chakula kipo cha kutosha na kitakuwepo cha watu wazima. Lakini wapendwa, kuwaleta tu watoto kanisani waje wale tu, hata nyumbani wanakula eti. Tukisema waje wale tu, hatujafanya maombi kwa ajili yao. Jambo tutakalokuwa tumefanya, tutakuwa tumefanya jambo hili la sikukuu kwa ulegevu. Kwa hapa mwanzoni nimewaona watoto wakitoa sadaka kwenye bahasha zao za kaki. Walimu mliniandalia bahasha za kaki na natamani wazazi wazipate hapa ili washirikiane na watoto kwa ajili ya kutoa sadaka. Wazazi wametoa? Wazazi? Ha, yani wazazi wote. Kwani mimi sijaona wazazi wote kwamba mmetoa sadaka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Niombe bahasha, wewe uliyetoa mtumishi wa Mungu, si unabaki tu. Mimi nilikuwa najua walikuwa wanatoa watoto. Wamepewa wote. Jamani, wote mmechukua. Bwana asifiwe sana. Nikuombe mzazi ambaye hata kama una watoto hapa lakini wewe unajielewa ni mzazi. Watoto sijui wako Dar es Salaam, sijui wako wapi. Hata mimi mwenyewe hapa mnasema mmewapa wazazi bahasha, mimi sijapata. Sasa kama sijapata mimi, yani mimi sijapata bahasha, alafu mseme wazazi wamepata. Bwana Yesu apewe sifa.
Hebu tupate hizo bahasha. Weka sadaka nzuri hiyo. Ikiwezekana umo, fanya na maombi kwa ajili ya watoto. Kuna watu kwenye Biblia walifanya vizuri, kama vile Ayubu, wakati wote alikuwa anafanya maombi, lakini maombi yale anaambatanisha na sadaka. Kuna umuhimu sana. Namkumbuka mama mmoja tu alishaondoka sasa, amepumzika. Mama wa mchungaji mkuu wa jimbo Lusajano Sanga. Yule mama alikuwa anajitahidi wakati wote. Lazima atoe sadaka kwa ajili ya watoto wake wote kwa majina yao na bahasha zao, kila mmoja, awe yuko mbali, awe anajitegemea, awe anafanya nini, anatoa sadaka zao. Sasa sisi akishaanza kujitegemea tulishaacha hapo hapo. Wakati huu tunapokwenda kufanya maombi kwa ajili ya watoto, watakuja hapa mbele watoto. Nyinyi wamama wenye watoto mmewabeba, ni vizuri uje naye hapa, tunafanya maombi kwa ajili ya watoto, ndipo tuendelee kusherekea kula hivyo vyakula vya mwilini. Tupate kwanza vya rohoni, watoto wapate vitu vya rohoni, wamepata neno, tufanye maombi kwa ajili yao, kwa ajili ya mambo mbalimbali nayo, lakini baada ya hapo ndio zitaendelea sherehe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeshapata wote sasa, nyinyi mliokuwa mmebaki, mimi bado sijapata bahasha hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Sasa hizo sadaka tutazitoa baada ya maombi kwa watoto, tutatoa hizo sadaka sasa. Niwaombe watoto wote sasa mje hapa mbele. Imbisha wimbo ule mzuri wa kuabudu. Hebu mmoja wapo mpe maiki. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Watumishi wako tunasimama tena kwenye madhabahu yako kwenye siku hii muhimu sana ya watoto. Tunakusihi Mungu wetu kupitia Roho wako Mtakatifu anayelithibitisha neno, upate kulithibitisha neno lako kwa maombi haya maalumu kwa ajili ya watoto. Tembea katikati yetu Mungu Roho Mtakatifu, tupe maongozi na ufunuo sahihi katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Tunakutukuza, tunakuinua na kukushangilia wewe kupitia mamlaka na uweza wako. Amen. Haya, tumwabudu Mungu.
Kama wewe Bwana una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuimba, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Watoto, rudia kusema maneno haya. Watoto wote tunasema maneno haya: namkataa shetani
Namkataa shetani
na kazi zake zote
na kazi zake zote
na mambo yake yote,
na mambo yake yote.
najitoa kuwa wako,
Najitoa kuwa wako, Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa. Basi watoto wakiwa katika hali ya utulivu, watoto hawa wanakutana na vitu vingi vigumu. Wanakutana na mambo ambayo hawawezi kutushirikisha. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuwahudumia. Ukiwa utasukumwa kuwawekea mikono, mzee wa kanisa, weka mikono juu yao. Lakini tunaingia sasa kwenye maombi. Omba kila kile ambacho wewe unakuta Roho Mtakatifu anakuongoza kuwaombea watoto hawa, halimradi tu wawe salama. Mwaka uliopita tulifanya maombi, tumetembea hapo, lakini tunaanza mwaka mwingine tena, huu mwaka wa kuelekea sikukuu ya mwakani. Omba watoto hawa wawe salama, Mungu awashike, awatunze wakiwa shuleni, wakiwa majumbani, wakiwa mahala popote. Mungu wa mbinguni aliye hai awatunze watoto hawa. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tuko kwenye madhabahu yako tena, tunawaleta watoto hawa wa kike na wa kiume kwenye madhabahu yako. Tembea katikati yao, lifunue neno lako kwao na uthibitishe katika jina la Yesu Kristo. Tunapowaleta kwenye madhabahu ya kwako watoto hawa, Mungu, tungeweza kuwataja majina mmoja mmoja, lakini Yehova unasikia. Tunakusihi Bwana wa uzima, tembea katikati ya mtoto mmoja mmoja, kila mmoja kwa jina lake. Mguse e Bwana, mkono wako na neema isipunguke, nguvu zako zithibitike, mamlaka yako isimame. Bwana wa uzima, wewe unayepeleka watunzaji kwa watoto hawa, simama katikati yao tena, jifunue katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Tembea tena katikati yao. Mungu uliye hai, ninapokuja mbele zako, ninasimama kinyume kabisa na kila roho na kila ufalme na kila nguvu za adui, mamlaka zote za kuzimu, mawazo na fikra za adui kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawa hawafanikiwi. Bwana wa uzima, ninakataa na ninapingana nazo kila roho na ufalme na mamlaka zote za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa uzima, ninawakabidhi watoto hawa kwenye madhabahu ya kwako. Tembea katikati yao tena, jifunue katikati ya watoto hawa. Mungu, umewekeza vipawa, umewekeza karama mbalimbali, umewekeza vitu mbalimbali kwa watoto hawa. Wengine ni viongozi, e Bwana, watunze. Wengine ni viongozi kwenye kanisa lako, wengine ni viongozi kwenye ngazi za serikali, wengine unawaandaa kuwa wataalamu mbalimbali kwenye sekta mbalimbali kwenye nchi hii. Bwana wa uzima, ninawaleta mikononi mwako tena, ninawaleta madhabahuni pako tena. Kila mtoto e Bwana aliyopo mahala hapa apokee uvuvio na nguvu inayotoka kwako, apokee ulinzi na usalama unaotoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tembea Mungu uliye hai, lithibitishe neno lako Bwana, lithibitishe neno lako kwa watoto hawa. Wahudumie e Bwana, watie nguvu, wawezeshe mkono wako ulio usipunguke katikati yao. Nipo kinyume kabisa na mawazo yote na mapandikizi yote na hila zote za adui. Waepushe Bwana wa uzima katika mwaka mwingine huu tena wa kanisa tunaoanza. Watunze Bwana watoto hawa, wapiganie Bwana wa uzima, wapiganie Mungu wa ushindi. Mkono wako Bwana usipunguke katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila roho na ufalme wote wa yule adui, mamlaka zote za kuzimu na kila aina ya vifungo kwa watoto hawa, vifungo kutoka roho za mababu, vifungo kutoka roho za mizimu, vifungo kutoka kila aina za ushirikina na uchawi katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Baba, ninawakabidhi na kuwaleta tena kwenye mikono yako na kwenye madhabahu yako tena. Watunze Bwana, Wapiganie Bwana, wawezeshe kukaa katika neema yako na ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Ndivyo tunavyoamini, ndivyo tulivyoomba na ndivyo tunavyoamini kwamba Mungu wetu umetenda, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu mtakatifu, wewe peke yake ndiwe baba yetu. Tunapofika kwenye hatima ya mwaka huu tena, watoto hawa na watoto wengine wako nyumbani, wengine wako mashuleni. Bwana wa uzima, tunakusihi na kuwasogeza tena kwako. Watunze Yehova, wapiganie Yehova, tunza vipawa vyao ambao Mungu umewapa, uvitunze wewe Bwana. Waimarishe na kuwajenga e Bwana. Wajalie hekima, wajalie maarifa, wajalie ujuzi, wajalie uelewa, wajalie ustadi. Waandae e Bwana kupitia walimu wa shule za misingi. Waandae tena na tena Bwana wa uzima watoto hawa kupitia walimu ndani ya kanisa lako. Watunze na kuwapigania e Bwana. Wajalie hekima yako, wavuvie e Bwana. Roho Mtakatifu wako asimame katikati yao. Nipo kinyume kabisa e Bwana, nikiwepo kwenye madhabahu ya kwako e Bwana. Ninaomba Mungu wa mbinguni watunze watoto hawa, wapiganie e Bwana, wakinge na kila hila kupitia magonjwa na vitu mbalimbali ambavyo adui anakusudia kuvipeleka kwao. Nasimama kinyume kabisa na fikra zote na nia zote na mawazo yote e Bwana ya adui katika jina la Yesu Kristo. Ninayakataa, nakataa kila aina ya ibada ambazo zinaweza kusababisha uhai wa watoto hawa kuondolewa duniani katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, ninapingana nazo kila aina ya roho na kila aina ya ufalme na kila aina ya ushirikina na uchawi katika jina la Yesu Kristo. Watoto hawa walindwe na kuhifadhiwa na kutunzwa mikononi mwako Bwana. Wewe Mungu wapiganie watoto hawa e Bwana, na kila kile ulichokiwekeza kwa hawa watoto asiwepo adui wa kukiiba, asiwepo adui wa kukitwaa katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Mungu, ninawabariki watoto hawa kwa jina lako, ninawabariki kwa jina lako takatifu. Mungu, wewe peke yake waheshimishe, watie nguvu, waimarishe na kuwajenga e Bwana. Kwa mkono wako watunze Bwana, wapiganie, tembea pamoja nao katika maisha yao ya daima. Wape hekima wazazi, wape maarifa wazazi, wape namna ambavyo Mungu wazazi wanaweza kuwatunza watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Wape maarifa ya kuyajua mafundisho ambayo Mungu anaweza kuwekeza kwa watoto hawa wakiwa nyumbani, wakiwa mahala popote e Bwana. Mungu, wapiganie wazazi wao kwa mkono wako wenye neema na wenye baraka na wenye ushindi. Baba, nimeomba na amini kwenye madhabahu ya kwako, nikiamini utunzaji wako, nikiamini uwepo wako katikati ya watoto hao, kwamba Mungu tangu siku ya leo na maisha yao ya milele unatembea pamoja nao kama vile ulivyoahidi katika neno lako kuwapigania. Wapiganie tena watoto hawa, wapiganie tena kwa damu yako, wapiganie tena kwa damu yako ya ushindi, wapiganie tena kwa damu yako ya wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama Bwana, onekana, wapiganie tena na tena e Bwana, mkono wako Bwana usipunguke, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, watakwenda kushiriki watoto hawa vyakula vilivyoandaliwa. Najua bado Ibilisi hapendezewi na hilo. Ninakusihi Bwana kwenye madhabahu hii, watoto hawa vyakula watakavyokwenda kula madhabahuni pako e Bwana, vikawe afya, vikawe uponyaji. Hila za adui na mapingamizi ya adui ninayakataa kwenye vyakula watakavyokwenda kula, watakavyoshiriki e Bwana, washiriki baraka zinazotoka kwako. Ifanye chakula hicho e Bwana kifanyike kuwa kama meza ya Bwana ambayo Bwana itawatakasa, itawaweka huru, itawainua na itakufanya kwenye maisha yao yote wakukumbuke wewe Yesu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Haya, mseme maneno haya: tumebarikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu sisi ni washindi. Amen. Haya, mnaweza kurudi sasa. Makofi mengi mengi wazazi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Haya maombi tuliyoomba ni sehemu ndogo tu ya kuwaombea watoto hapa kanisani. Lakini watoto hawa wanatakiwa kuombewa kila siku kutoka nyumbani kwenu. Biblia imeagiza kuwafundisha kwenye somo lililo kwenye utaratibu, Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 mstari ule wa 6 na kuendelea pale, anazungumzia swala la kuwalea watoto kwenye mafundisho. Kwenye mafundisho ni waombe watoto hao wanapaswa kufundishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja sasa amehamia kanisa ambalo siwezi kulitaja. Kwa sababu ya utumishi, alikuwa amebezi kwenye utumishi alafu akawaacha watoto. Tena ni hapa hapa Tunduma, kwa bahati nzuri ni hapa hapa Tunduma. Lakini baadaye nilimsikia yeye mwenyewe akasema, watoto niliwaacha mbali, lakini miba ninayopata saa hizi wakiwa wakubwa wananisumbua. Walikaa mbali na mafundisho, baba alikuwa bize kufundisha wengine, watoto wakafundishwa na dunia. Kwa hiyo anapowaonya hawawezi kubadilika. Mimi niwaombe, najua kuna wazazi wanaosafiri, ukirudi kaa na watoto. Bwana asifiwe sana. Kaa na watoto wafundishe. Kama haukai na watoto, gharama hizo mwenye kuzilipa ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Gharama hizo utazilipa wewe mwenyewe usiyefundisha watoto sasa. Gharama hizo utazilipa wewe mwenyewe ukiwepo hapa duniani. Utazilipa. Utakaposema wameshindikana, wamefanya nini, wewe hukuwafundisha, utazilipa wewe mwenyewe. Anza kuwafundisha watoto hata kwa maneno machache, maneno machache tu, sema nao maneno machache tu, hayo hayo yanatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Naeleweka wazazi? Hey, ukiachia dunia, dunia bwana inafundisha vizuri. Tena siku hizi wazazi mnawapenda watoto, mnawanunulia mpaka na hizo simu janja. Simu janja watoto wadogo wanakuwa nazo. Zitawalea vizuri hizo. Umo mle mna kila kitu mle. Alafu hawawezi kufuatilia Biblia. Watafuatilia vitu vingine mle. Hata ukimwekea Biblia mle, Biblia hawezi kufuatilia. Atafuatilia vitu vingine. Yatakuwa ndiyo malezi yako, lakini hayo malezi yatakurudia wewe mzazi. Ili asikurudie, anza kumfundisha mtoto. Mfundishe kuomba, mfundishe neno la Mungu, mfundishe maadili ya Ukristo yanakuwaje. Litakuwa jambo la msingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Wazazi wengi hamna ibada hata jioni, niwakumbushe tena. Ibada njema inaanzia wapi? Ibada njema inaanzia wapi? Mnajifanya wastaarabu nyumbani, vitu vingine na runinga zenu zitawageukia. Wenzetu kule Ujerumani wameanza kuzichukia hizi runinga mnazozifuatilia nyinyi, wameanza kuzichukia. Nilikuwa nasikia clip ya Mwakasege anasema kuna Mjerumani mmoja alinitembelea akakuta niko na TV, akasema we una TV ndani? Yaani ndani hizi zinaharibu. Zenyewe zile haziharibu. Zikifuatwa kwenye utaratibu wake haziharibu. Lakini ndicho ulichowatangulizia hicho watoto, au unawatangulizia neno la Mungu. Niwaombeni tena wazazi, anzisheni ibada za ninyi na watoto, wawe wanataka wawe hawataki, wawe wanataka wawe hawataki. Mimi nilishawaambia bwana, hapa nyumbani utaratibu mnaishi kwa baba mlokole, hapa mnakuwa walokole. Kama mtakataa ulokole kwenu, lakini hapa lazima kusali. Uende kulala unaamshwa, unakuja sebuleni. Hapa utaratibu wa baba mlokole ndio huo huo. Ukiona inakubana sheria hiyo, tafuta mahala utakapoona una raha huko, na mimi sitakuwa nakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Na kaza hivyo wazazi, embu kwenye sikukuu hii ituamshe tena, tuone kana kwamba tunapata nafasi ya kuwafundisha watoto. Wameonyesha vipawa vyao vizuri, lakini sina hakika kwamba vimetoka kwa nyinyi wazazi. Walimu hao nani? Walimu wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi nzuri. Na mimi sijui hizo bahasha hivi mmesema mmechukua. Mimi nilikuwa najua hizo bahasha mnachukua.
Pengine na sisi tuwazawadie vya mwilini eti. Hey, huku kubarikiwa huku ya gharama. Mimi nilikuwa nakuja hapa muda mwingi, wanakuwepo hapa na watoto huko. Je, mko huko biashara hizo, mnipe hizo hela. Hawa walimu wanaotufundishia watoto mpaka tubarikiwe hivi, na wenyewe watoke wakiwa wanafurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tena nijiridhishe hizo bahasha. Wangapi wanasema nilikuwa sijachukua, nachukua saa hizi? Wala hamna shida. Wewe nyosha mkono bwana, tukuletee hapo hapo. Hakuna wote nani? Bwana asifiwe sana. Sadaka kwa sababu nazihitaji hizo, nipoke ibada hapa. Hebu pambio nizipate hizo sadaka kwanza hizo.
Nakaribisha kwaya kutoka kwa watoto.
Mwenye haki atafanya nini? Miungu ya kiukoo haiwezi kututoa. Maagano yale ya kale hayawezi tuokoa. Uchawi na uganga haviwezi kututoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza tuokoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza kututoa. Msingi ukibomoka, mwenye haki atafanya nini? Miungu ya kiukoo haiwezi kututoa. Maagano yale ya kale hayawezi tuokoa. Uchawi na uganga haviwezi kututoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza tuokoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza kututoa. Yesu ni msingi wangu, sitotingishwa mimi. Damu yake imeniosha, mimi ni huru sasa. Miungu ya mababu hiyo nayo imeshindwa. Uchawi na uganga vyote hivyo navyo vimeshindwa. Yesu ndiye mwamba usiobomoka. Wekeza imani yako kwa Yesu, msingi wako imani yako wekeza kwake Yesu. Ni damu pekee ya Yesu yaweza tuokoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza
Kiongozi wa kina mama mmoja wapo, tumuombe mbele huku.
kututoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza tuokoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza kututoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza tuokoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza kututoa. Ni damu pekee ya Yesu yaweza kututoa.
Tupokee uimbaji kutoka kwa watoto kwa mazito matatu. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati huu namkaribisha yule wa kusoma taarifa fupi kutoka kwa watoto.
Pia habari tarehe 28 sikukuu ya Mikaeli na watoto. Habari za asubuhi mabibi na mabwana, ndugu wapendwa, wasikilizaji na waumini wa KKKT Usharika wa Tunduma, mtaa wa Kastam. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kusikiliza taarifa ya habari ya siku hii, sikukuu ya Mikaeli na watoto. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya furaha kwetu sisi watoto, ambapo tunakumbuka na kusherekea huduma ya watoto katika kanisa letu kwa kuonyesha vipaji, vipawa na karama ambazo Mungu amewekeza kwetu. Karibuni tusherekee kwa pamoja, ndugu wapendwa, na Bwana atawabariki. Matukio ya siku ya leo ni kama yalivyoonesha na watoto. Watoto wameonyesha wana vipaji mbalimbali na tofauti, ikiwa ni pamoja na nyimbo, ngonjera, michezo na masomo ya neno la Mungu. Viongozi wa kanisa pia wamewatia moyo wazazi kuhakikisha wanawalea watoto wao katika kumcha Bwana na kuwahimiza wasisite kuwapeleka watoto kanisani kila mara. Pamoja na hilo lakini, wazazi wamekuwa ni changamoto na ya kukwamisha na kuua vipaji vya watoto na kuua imani na kupoteza moyo wa ibada kwa watoto wao, na hii hupelekea athari kubwa kwa kizazi kijacho baadaye. Hivyo basi, wazazi mnahimizwa kuwaleta watoto wenu ibadani, kwani huko ndiko kuna uzima na usalama, tofauti na mitaani pamoja na shuleni. Namba 2, kauli mbiu ya sherehe ya mwaka huu ni mtoto akuliaye ni wako, maana yake mlee mtoto wa mwenzio kama wako. Mwende katika njia ya Bwana naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Namba 3, wito kwa wazazi. Wazazi wote wamekumbushwa kwamba malezi ya kiroho ni jukumu la familia na kanisa kwa pamoja. Tunaposherehekea leo, tunakumbuka maneno ya Biblia yanayosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Na pia mtoto mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Wakina mama pia mnahimizwa kuepuka hiyo mizigo baadaye, waleeni watoto wenu katika njia sahihi. Ndugu wazazi, tunawaombeni mtupe maadili na malezi ya kumjua Mungu na kumpenda yeye, na msituzuie kumwabudu Mungu, kwani msingi mzuri hujengwa kuanzia chini. Tufundisheni kutumika ingali bado ni mchana, tusisubiri giza na kuzeeka tunaogopa kudondoka pua. Namba 4, mwisho tunapenda kumshukuru Mungu, kuwashukuru wazazi kwa kutulea na kutupendezesha siku hii ya leo. Mungu awaongezee pale mlipopunguza na abariki kazi za mikono yenu na msituchoke. Tunawashukuru Kwa usikivu na utulivu wenu. Pia tunawaomba wazazi mtufundishe kumheshimu Mungu kwa njia mbalimbali kama matoleo, kutokula tukiwa kwenye nyumba ya ibada. Msitunyime mapigo pale tutakapokosea, kwani ni haki yetu, na viboko vitatupa akili na ukomavu wa kifikra na kiimani. Asante sana. Taarifa hii imesomwa na Asia Josephat Nyaruke pamoja na
Isaya Edron Chau.
Amina, na Mungu awabariki.
Tuasifiwe. Tunashukuru sana walimu ambao mmewaandaa watoto, kwa kweli Mungu awabariki. Watoto wana ujasiri wa kusimama mbele. Tupokee hiyo taarifa fupi kutoka kwa watoto kwa mazito matatu. Wakati huu ni wa kupokea sadaka.
Ni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtumaini na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Na asi. Amen. Asante, tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada, ila kabla hatujahitimisha nimkaribishe katibu wa wamama kwa neno lolote kwa ajili ya sikukuu hii ya watoto.
Yesu asifiwe. Hongera kwa ibada. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu, yeye ambaye amekuwa pamoja nasi na ametupa kibali tena ya kwamba tuwemo katika ibada hii. Ninajua kama wazazi kila mmoja amechukua kile ambacho Mungu amekusudia ili aende akawalee watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa upande wangu kama wakina mama tuna kila sababu ya kusema asante Baba kwa ajili ya kutuunga mkono kwa ajili ya sikukuu ya watoto. Maana hujakata tamaa kusema ni sikukuu ya watoto kule mimi siendi. Umekuja na wewe. Najua umekuja, kuna kitu ambacho watoto wamekufundisha. Wanasema Kiingereza, mimi mama Kiingereza sijui. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila mmoja amekwenda kujifunza cha kwake ya kwamba kumbe mwanangu yule nikiendeleza kile, kuna uchungaji huko, kuna uinjilisti upo. Ninaomba akina baba, akina mama tushikamane wote kwa pamoja, maana hili ndio kanisa la kesho. Mimi kesho nitakapozeeka, anainuka mtoto mwingine ambaye atakuwa ni mama, na yeye atashika kile ambacho amejifunza kuanzia Sunday school, na anajua ni kitu gani ambacho nitembee nacho kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba akina baba na akina mama tuendelee kuwaombea watoto. Usikate tamaa, hata kama anasumbua wewe endelea kumwombea na kumwambia nenda kanisani. Ndio jambo la kwanza. Akienda kanisani hata shule ataipenda. Bwana Yesu asifiwe. Shule ataipenda maadamu amekwenda kanisani. Kule kanisani kuna kitu ambacho anapata ni cha kiroho, sio cha kimwili. Ni sawa vya kimwili vingi tunawapa, lakini cha kiroho ndio namba moja ambacho kitamuhimiza, maana amesema usimwache elimu aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante, asante sana kwa ajili ya ibada nzima. Ninawashukuru kwa upendo huu. Ninaomba wapendwa, kama akina baba na akina mama wote kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kumega mkate ambao Bwana ameuandaa siku ya leo. Tufurahie wote kwa pamoja na tumuinue Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Ninashukuru kwa upendo wenu. Amina.